Sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo naku
Nashukuru Bwana siku ya leo wapendwa, kwa Bwana kunipa nafasi kuweza kuwa kwa madhabahu hapa kushiriki neno la Bwana. Ninajua kwamba hatuko hapa tu kwa bahati, tuko hapa kwa mpango wa Bwana na ako na baraka ambayo ametuwekea kila mmoja wetu. So unaomba kwamba uweze kutayarisha moyo wako kusikia kile Bwana ako nacho, kama vile tulivyoshiriki wiki iliyopita. Nikawaeleza ya kwamba siku ya leo tutakuwa tukishiriki kuendelea na part 2 ama lesson number 2 ya mafundisho ambao niliweza kushiriki last week. Kwa wale ambao tumekuwa tukifuatilia, nilikuwa nimesema ya kwamba kunayo haja yetu kuweza kuelewa wapendwa, ya kwamba kuna mambo mengi ambayo Mungu ametufanyia sisi kama watoto wake, mambo mengi. Lakini unapata kwamba kwa sababu ya maisha vile ilivyo, kuna wakati huwa inafika tunasahau fadhili zake Mwenyezi Mungu kwa maisha yetu. Na kuna vijisababu mbalimbali ambavyo huwa vinafanya watu wasahau fadhili zake Mwenyezi Mungu. Kuna sababu nyingi, sababu ni nyingi, lakini nikasema kwamba tutaongea kuhusu mambo mawili ambayo yanaweza kufanya watu wakamsahau Mwenyezi Mungu. Wiki iliyopita niliweza kuongea kuhusu wakati ambao mtu amekumbwa na mambo mengi, umekumbwa na challenges kwa maisha yako. Kuna mambo magumu unayoyapitia. Kwa mfano, wakati ambao unagonjeka. Sijui kama umewahi gundua ya kwamba kuna wakati mtu anagonjeka apitie mambo magumu sana. Kuna wengine hutoa macho yao kwake Mungu akaanza kuangalia wanaweza kujisaidia namna gani. Ndio wakati unasikia hata mtu mwingine ameenda kwa mganga ndio aweze kumsaidia. Wakati mwingine unaweza pitia jambo ukapata kwamba na vile unamuogopa Mungu, mawazo yako inaanza kupotea njia. Na kuna watu wengi ambao wameanguka kwenye dhambi katika hali ya kujaribu kujisaidia kwa sababu wamekumbwa na hali ngumu. Kwa hivyo nikasema kwamba watu husahau fadhili zake Mwenyezi Mungu wakati wamepata challenges. Na nikasema challenge kubwa ambao tumepitia ni kama hii ya corona hii. Wakati ambao tuko watu, mambo ambao tumeyapitia kama watoto wa Mungu. Na sio watoto sisi peke yetu, watu wengi duniani wamepitia wakati mgumu wapendwa. Nikasema kwamba wakati watu wanapitia mambo magumu kama hayo, wengine wao humsahau Mungu. Lakini siku ya leo nataka tuweze kuangalia upande mwingine ambako watu husahau Mungu. Sio kwa challenge peke yake, hata kwa mambo mazuri. Na kwa hivyo ningetaka tuweze kuwa na case study ya mtumishi mmoja kwa Biblia ambaye tunamjua kila mmoja wetu. Na itakuwa ni mfano kwetu vile ambavyo unaweza kuwa kwamba unampenda Mungu, Mungu amekufanyia mambo makubwa, umeendelea vizuri kwa maisha yako, ukafika mahali bado ukamsahau Mungu. Na huyu ambao tunaenda kustand nitakuwa nikimtaja tunapoendelea. Nataka nikupatie mifano ambao sana sana ingeonekana very strange, ingeonekana na kufanyika wakati mwingine, ingeonekana very strange wakati ambao unafika mahali unasahau kile Bwana amekutendea. Moja ambao ningetaka niweze kufikiria na utafakari wapendwa. All of us tunajua ya kwamba kuna wakati ufika mtu akawa kwamba viungo vingine vya mwili vimekosa kufanya kazi. Inaweza kuwa ni ini, inaweza kuwa kwamba ni figo. Haya ni mambo ambayo tumeyasikia. Na ukasikia kwamba kuna mtu mwingine ambao figo zake zimefika mahali zikafeli, akaenda akafanyiwa kila kitu hospitali ikawa kwamba haifanyi kazi. Wakafika mahali wakasema kwamba nao vile tutafanya hii figo unahitaji utafute uweze kuwekwa figo ya mtu mwingine. Kule upande wa India normally kuna maduka, kuna mahali kwingi ambayo inauzwa. Hata watu wengine siku hizi wanauza figo zao. Unasikia mtu anatoa figo moja kwa sababu ya umaskini, anasema kwamba nauza moja. Kwa hivyo unaenda unaambiwa kwamba this is the amount of money you should give. Lakini sasa sio hiyo. Mtu mmoja anajitolea kwa jamii yenu ama rafiki yako kwa sababu ya kuguswa na ile hali unaipitia, anasema kwamba afadhali nitolewe figo moja Nibaki na moja, nimpatie mwenzangu hii aweze kuishi. Hiyo ni mambo tunajua na tumewajua watu wengine hata nchini, hatuwezi kuwataja, ambao wamefanyiwa hivyo. Alafu baada ya kwenda katika, kama upewi hiyo figo unakufa. Wewe tu ni kama useme tu bye bye dunia uende. Lakini unapata kwamba sasa ndugu yako anakuja anasema kwamba nitoa figo hii umweke aishi. Na unaanza kuishi vizuri. Lakini along the way inakuwa kwamba mnashindania mpaka wa shamba kule mashambani. Na huyu ndugu ambaye alikupatia figo, mnaanza kung'ang'ania mpaka. Unasikia kwamba mwenye kupewa figo amechukua ndugu yake amempeleka kotini. Anamemstaki, anataka afungwe, kama sio hivi aweze kulipa ama aachilie kile ambao wanavutania. Unajaribu kuangalia, unasema kwamba jameni, umesahau kwamba unaishi kwa sababu ya figo yangu unatembea nao kwa mwili wako. Hiyo ni kitu ambao huwezi tafakari. Unashangaa ni kwa nini mtu kama huyu akafika mahali akasahau usaidizi mkubwa, hata akasahau kwamba maisha yake anayoyaishi ayaishi kwa nguvu zake mwenyewe. Anayaishi kwa sababu maisha yake ni ya kuomba. Amepewa uwezo wa kuishi na ndugu yake, na anampeleka kotini, anataka atoshwe faini. Unashangaa kwamba kwa nini mtu afike kiwango kama hicho? Amesahau kile amefanyiwa na ndugu yake. Nasi kama Wakristo pia huwa tunasahau, wapendwa. Tunasahau kwamba sisi kusamehewa dhambi zetu imemgharimu Bwana Yesu maisha yake. Imemgharimu Yesu aende msalabani, atemewe mate, apiwe mjeledi, achomwe na mkuki, baadaye akufe. Unafika mahali unafika, unaanza kuishi tu kama mtu ambaye hajui kwamba maisha yako ya Ukristo imenunuliwa kwa bei ya dhamana. Na kwa hivyo kuna wakati, wapendwa, tunatembea kwa sababu ya challenges maishani, ama kwa sababu tumebarikiwa sana, ukafika mahali ukapata kipumbamazo, ukakosa kujua ya kwamba maisha yako ni Yesu. Wokovu ambao uko nao ni Yesu. Wapendwa, mimi nikitafakari, na mara nyingi utapata, hata mara nyingi utasikia kila wakati na taja taja, nikikumbuka vile Yesu amenifanyia, nikikumbuka mimi ni nani mbele za Bwana, kwa sababu ya msalaba, huwa nanyenyekea mbele za Mungu. Na naamini kwamba kila mmoja wetu tuko hivyo. Usisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ambalo ndugu ni vigumu sana na watu huwa wanasahau. Kumbuka wapendwa, kumbuka mahali ambako umetoka. Kumbuka mahali ambao umezaliwa. Kumbuka nyumba ambao ulikuwa unaishi hapo mbeleni. Kumbuka chakula ambao ulikuwa unakula. Wazazi wako, capacity na uwezo wao wa kuprovide kwako. Kumbuka hata school fees ulikuwa unalipiwa namna gani. Mimi nakumbuka nilikuwa nasoma kule Kisumu. Mama yangu, oh my God, I wish she was alive. Mama yangu anakuwa kwamba hawezi, ananipatia pocket money shilingi 5. Na ni wakati ambao amejaribu sana. Hata kama ni miaka ya 80s, bado ilikuwa pesa kidogo sana wapendwa. Ananipatia shilingi 5. Na yeye ameona kwamba amejaribu, amefanya vile awezavyo. Nateremka na kuja huku. Nikifika Nairobi hata fare labda niko nayo haitoshi. Nilipitia mambo magumu wapendwa. Nilikuwa nasafiri siku mbili. Nakuja Nairobi haitoshi. Ndugu yangu alikuwa hapa. Namwambia, ananiambia, unajua saa nyingine anakuwa katika hali yake, ananiambia kwamba siwezi. Kuna ndugu mmoja ambaye sijasahau, alikuwa anafanya na railways. Alikuwa ananikatia tikiti, naenda na free sababu alikuwa ni staff. Sijasahau hata juzi nimemwambia tukua kwa mazishi. Kamwambia mzee, sijasahau kile ulikuwa unanifanyia. Nimepitia wakati mgumu wapendwa. Nakumbuka mama alikuwa anatusiwa na jirani mmoja namjua. Anaenda anamfanyia kazi, wakati amekunywa pombe anakuja kumsomea kama nasikia. We should not forget where we have come from, my brethren. Wewe angalia maisha yako, uangalie mahali pale umetoka. Sasa inafika mahali wewe katika hali ya poverty na shinda na tabu, sasa Mungu amekubariki. Kuna vitu fulani Mungu amekuletea kwako, uko navyo sasa. Unapata kwamba kile vile ulikuwa ukuli chakula hakuna, saa hii unakula, hata zingine unabakisha. Nyumba ambayo unakaa si nyumba ambayo ilikuwa ile nyumba tulikuwa tunakaa ni nyumba ambayo imejengwa na miti na wazee, ile ambayo ilikuwa inatengenezwa miti yote kando, na mlango ambao haifungangwi, haina hinges, ni mlango ambao unaingiza namna hii alafu unarudisha hivi na unaweza rukia juu.
Alafu sasa wewe unakuja kusimama mahali wakati Mungu amekubariki, labda uko na vyote ambavyo vinahitajika, labda umejenga manyumba, uko unakaa nyumba nzuri, Mungu amekupatia uwezo, labda uko na gari na umenunua maploti na vitu zingine, bank labda pesa ni mingi uko nazo. Alafu unafika mahali ndugu ukasahau Mungu ambaye amekutoa kule mahali ambako ulikuwa unagaragara kwa tabu, kwa matope, kwenye shinda. Hayo mambo hufanyikia watu. Na ndio siku ya leo nakwambia kwamba usisahau fadhili zake Mwenyezi Mungu. Kitu kingine ambao pia huwa tunasahau ni mtu kusahau wazazi wake. Juzi nikawa nimetembelewa na msichana yangu kwangu, na akawa amekuja kusaidia mama, alikuwa na tutoto twake pale. Sio kijana habi kako hapo kanatembea tembea hapa na pale, jua kuna vile watoto wanafanya. Nikamwambia, Purity, do you remember, uende ikawa ujui, unajua ulikuwa anakaa kama hivi. Sababu hii Bible yangu ukiangalia hii Bible hii unaona natumia hapa. Ukiangalia imeandikwa vitu, ukiangalia utapata imeandikwa vitu. Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11 1993. Kanario akaandika vitu zake hapa. Na saa hii ndio huyu hapa anasimama hapa. Nilikuwa nawaandikia ukifanya kitu cha ajabu ukiwa mkubwa nitakumbusha wewe. Sasa nikienda page nyingine utapata ya Purity iko ndani. Ako very busy na kalamu hapa, kametembea hapa na kalamu akipata pata kuru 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 kuru. Nakuja napata Bible yangu imefanya nini hapa, napata wao ni wewe. Tarehe ngapi? Ukiwa mkubwa nitakuonyesha, nikwambie ulifanyia namna hii. Unakosa kukumbuka kwamba ulikuwa unapanguzwa na nani na mama? Ulikuwa unaoshwa na nani na mama? Ulikuwa unapelekwa hospitali na nani? Mambo yako yote kutoka ukiwa hivi, ungeachwa hapo chini ungekuliwa na wadudu uishe. Alafu ile kajamaa kameanza kujenga kakaona nguvu hivi. Kanasema anakuambia wewe wacha wewe. Wewe wacha. Wewe unaambia nani? Unasahau mzazi wako. Na wapendwa, wacheni niwaambie, nimeona wengine wasikia amendunga mzazi kisu. Nasikia mwingine hata ameua mzazi wake. Nasikia mwingine mzazi anakanga. Na ndio nawaambia wapendwa, wende ikawa wazazi wako wako nyumbani. And may God help us. May God help us. Wakati ambao mzazi wako yuko nyumbani na haujui anakula nini, haujui analala namna gani, hata wakati mwingine uliongea na yeye hujui ni siku gani, na wewe bado uko na nguvu, unakula, unakunywa. Mpendwa, unahitaji ujirudie, kwa sababu zaidi ya laana unachokitenda ni kitendo ambao ni cha mtu wazimu. Wapendwa, watu hufika mahali wakasahau fadhili. Sasa ndio Mungu anakuambia usisahau fadhili zangu. Haya ni mambo ambayo ni ya kawaida duniani, lakini Mungu anakuambia usisahau fadhili. Na nikamwambia leo nataka tufanye case study ya mtu kwa Biblia ambao mnamheshimu sana. Sometimes mimi napenda kuangalia mtu the good and the bad. Tukiangalia mtumishi wa Mungu kama Yoshua, unajua unaangalianga Yoshua. Unaona Yoshua ni ndugu ambaye amekuwa wa baraka sana. Ndugu ambaye ametubariki sana katika maandiko. Lakini sometimes look, unaweza kujifundisha nini kwa huyu mtumishi wa Mungu? Yoshua alikuwa mzuri sana katika hali ya kuongoza mwili wa Kristo, katika hali ya kuweza kuongoza Waisraeli. Lakini kuna mahali alifika Yoshua akapotea njia na akapotosha wengi na Israeli ikaumia sana. Mnakumbuka Musa ndiye aliyempatia yeye kijiti aendelee. Lakini mnakumbuka kuna siku ilifika katika Joshua 24 pale chini akaambia Waisraeli kwamba wale wako upande wa Mungu waje pande hii, waamue kama utamfuata Mungu ama utafuata miungu ya hawa, lakini mimi na jamii yangu tutamtumikia Mungu. Akajitenga na yeye ni kiongozi. Maandiko inaanzia ukiingia kwa Biblia katika kitabu ya Judges, immediately wana wa Israeli waliishi bila viongozi, sababu hakuachia kiongozi. Hiyo ni upande mmoja ambao weakness kubwa sana. Ukisoma hata mtumishi wa Mungu ambaye ni wa imani, ndio tunasimamia kwa imani, Abraham, kuna mambo mengi. Na leo nataka tuweze kuangalia mtumishi ambao tunamheshimu sana, King Hezekia. King Hezekia alikuwa ni mtu ambaye ndugu aliheshimika. Tunaambiwa katika viongozi, katika wafalme wa Israeli, Labda huyu ndiye alikuwa anafikia karibu Daudi. Na nataka tuangalie yale huyu mtu katika kitabu ambao ni Wafalme wa Pili mlango ambao ni 18. Ningependa kwamba upate nafasi ya kustandi vizuri usome. Wakati mimi nataka kustandi mtu na huwa na stand vizuri, usome mlango wa 18, 19, mlango wa 20. Ukisoma utaweza kuelewa huyu mtu namna vizuri. Now inasema hivi katika mlango wa 18 Wafalme wa Pili, katika mstari wa pili inasema, 18 mstari wa pili inasema, huyu mtumishi wa Mungu alianza kuwa mfalme na kutumika kama mfalme katika nchi ya Juda akiwa miaka 25. Maandiko inasema kwamba he reigned 29 years. He reigned 29 years. And then aliendelea maandiko inasema pale chini, he did what was right in the sight of the Lord. Hiyo ni kitu ya kwanza wapendwa, nataka tuweze kuangalia. Huyu mtu alianza vizuri. Maandiko inasema ya kwamba yeye alitenda yaliyokuwa mema katika uso wa Bwana. He did what was right in the sight of God. Na inatolewa kama ushuhuda. Na huenda ikawa wewe pia ukiwekwa katika mizani ambao ni ya imani, uko sawa sawa. So maandiko inasema kwamba huyu aliweza kukaa vizuri machoni pake Mwenyezi Mungu, akatenda mambo ambayo alimpendeza Mwenyezi Mungu. Katika mstari ambao ni wa 4 pale pale inasema kwamba he removed the high places and broke the sacred pillars, cut down the wooden images and broke in pieces the bronze serpent that Moses had made. For until those days the children of Israel burned incense to it and called it Nehushtan. You see what happened, wapendwa. Mnakumbuka vizuri kuna wakati ambao Waisraeli walipokuwa jangwani walianza kuumwa na nyoka. Wakiumwa na nyoka, mtumishi wa Mungu Musa akawaambia kwamba alitengeneza nyoka ambao ni ya shaba akaisimamisha kwa kijiti. Akasema kwamba mtu yeyote ambaye akiumwa aangalie hii atapona. Nao maandiko hii inatuambia kwamba kutoka wakati huo hiyo nyoka hawakuitupa, walienda wakaifanya Mungu, wakaanza kuiabudu, na ikawa ni kitu ambayo inaheshimiwa. Watu wote wa Israeli, watu ambao ni Juda wote wakawa kwamba wanakuja kuabudu hiyo nyoka, na ni kitu ambao Musa alikuwa ametengeneza kama mfano tu. Maandiko inasema kwamba aliyebomoa hiyo, aliyechoma hiyo na kaiharibu na kubomoa misingi yote ilikuwa ya kuabudu miungu ni King Hezekia. Alikuja akapata watu kama wako katika hali ya kuabudu miungu mingine. Watu mawazo yao ilikuwa imetolewa kwa Mungu, wanatumikia miungu ya kando. Akaja akabomoa hiyo yote. All the images, the Bible says, he destroyed. Uone kwamba alikuwa mtu mwema wa Mungu. Maandiko inasema katika mstari wa 5, huyu mpendwa, he trusted in the Lord God of Israel, so that after him was none like him among all the kings of Judah. Ikawa kwamba alimtumainia Mungu, wapendwa. Na ukiangalia unaona tunaambiwa kwamba nyuma yake hakukuwa na mwingine kama yeye. Alimtumainia Mungu kwa wakati huo ambaye alikuwa anamtumainia, hakukuwa na mwingine alikuwa amemtumainia Mungu namna hiyo. He trusted in the Lord. Na testimony yangu na yako pia ikitolewa, wapendwa, tukiwekwa kwa mizani, kuna vile Mungu anavyotuona, watu ambao wanampendeza, watu ambao wanamfurahisha. Maandiko yanatuambia katika mstari ambao ni wa 6, for he held fast to the Lord, he did not depart from following him, but kept his commandments which the Lord had commanded Moses. Maandiko yanasema kwamba he held fast to the Lord, alishikilia Mungu kabisa, akawa kwamba anampenda na akawa kwamba anatembea kwa njia zake akifuata sheria na mafundisho ambao alikuwa amefundishwa na Musa. Kwa hivyo ukiangalia mtu ambaye amewekwa vipimo namna hiyo kwa neno la Mungu, wapendwa, alikuwa mtu mzuri. Mungu anatoa ushuhuda wake, anasema kwamba huyu ndugu alikuwa ndugu mzuri, alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa kiongozi ambaye alikuwa anapendeza. Mwingine analetwa karibu na yeye kidogo ni Jehoshaphat. But unasikia tunaambiwa kwamba hakukuwa na mwingine aliyempenda Mungu namna hii mwanzo hapo.
Alikuwa anampenda Mungu. He trusted in the Lord, he clinged to him, na akampenda na akafanya mapenzi yake. Na akabomoa miungu ili Mungu aliye wa kweli aabudiwe. Alikuwa mtu mzuri. Lakini wapendwa, nataka uendelee uone kwamba maandiko inatuambiaje mstari wa 7, the Lord was with him and he prospered wherever he went. And he rebelled against the king of Assyria, did not serve him. So unajua Assyrians walikuwa wanapigana na wao. Assyria walikuwa always wana attack Israel, akakataa kutii na kunyenyekea kwao kwa sababu wako na Mungu wa kumpigania. Lakini maandiko yanatuambia kwamba kile kitu ilifanyika kwa huyu mtumishi wa Mungu Hezekia, maandiko yanasema kwamba Mungu alikuwa na yeye na chochote ambacho alifanya kilifaulu, kilinawiri. Baada ndugu ya kumpenda Mungu, kanyenyekea kwako, ukawa mwaminifu, the next thing you expect ni blessings. Ukiamua kumtumikia Mungu, unyenyekee kwake, uwe mwaminifu kwa kila kitu, unatarajia kwamba Mungu pia atakubariki. So maandiko yanatuambia kwamba and the Lord was with him. Hakuna kitu kingine kizuri wapendwa kama kuhakikisha ya kwamba uwepo wa Bwana uko na wewe wakati wote. So it attracted the glory, the presence and the goodness of the Lord kwa sababu ya uaminifu wake kwake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ilileta baraka kwake. Nataka uweze kuangalia kwamba baada ya hapo utaona ya kwamba mfalme ambao ni wa Asiria alianza kumsumbua. Nataka tuangalie 2 Kings chapter 19. Ukiangalia katika mlango huu wa 19, tuangalie mstari wa 3. Maandiko yanasema kwamba and they said to him, thus says Hezekiah, this day is a day of trouble and rebuke and blasphemy, for the children have come to birth, but there is no strength to bring them forth. Hapa wacheni niwaeleze wapendwa kile kilifanyika ni kwamba mfalme ambao alikuwa ni Sennacherib, aliyekuwa ni mfalme wa Asiria, alikuja akawa anataka kuweza kuvamia Yerusalemu. Na huyu mtumishi mjue kwamba ndiye alikuwa mfalme wa wakati huo. Na akaja pale akajaribu kutisha vile ambao ataingia. Akaja pale akatusi hata Mungu ambao anamwabudu, akasema kwamba huyu Mungu wenu mnafikiria kwamba ako tofauti gani na nchi zile zingine ambao nimeweza pia kumaliza? Kuna utofauti gani? Na akawaambia kwamba msidanganywe. In fact mahali alikuwa anaongea, hawa waliokuwa wametumwa na huyo mfalme wa Asiria walikuwa wanaongea upande wa ukuta huko. Naona hata viongozi wa Israeli wanawaambia, Bwana nyamazeni, msiongee kwa lugha ambayo inasikika na watu. Kawaambia hapana, hatukutuma kwenu viongozi peke yenu, hata hawa wenyewe hawa ambao ni wanaokaa katika huu mji wajue ya kwamba watakula mavi yao. Unaona wanaongea vitu ndio waweze kuvunja wale watu mioyo. Lakini baada ya matusi mengi wapendwa, kile kitu ambao mtumishi huyu ambao alikuwa anamuogopa Mungu sana alifanya, alituma watu wake kwa mtumishi wa Mungu Isaya. Akawaambia, ndio nimwambie kwamba ni kubaya, na hao watu wametutusi sana, tufanye nini? Ndio unaona kwamba alileta hii ujumbe kwa Isaya, akaiweka inawe, wakamwambia wakati umefika ambako mama anataka apate mtoto, lakini nguvu za kuweza kumzaa hakuna. Ndio walimwambia Isaya namna hiyo, ni kubaya, tufanye nini? Nataka uangalie Isaya naye akawaambia kutoka mstari wa 5. So the servant of King Hezekiah came to Isaiah, and Isaiah said to them, thus thou shalt say to your master, thus says the Lord, do not be afraid of the ones which you have heard, with which the servants of the king of Assyria have blasphemed me. Surely I will send a spirit upon him, and he shall hear a rumor and turn to his own land, and I will cause him to fall by the sword in his own land. So unaangalia unaona kwamba hapa nataka niwaonyeshe wapendwa, baada ya Mungu kuwa na wewe na kupigania. Kwanza uone alikuwa mtu mzuri, anapendeza Mungu, Mungu akawa na yeye na Mungu anampigania. Kitu ambayo ilifanyika hapa wapendwa, baada ya kutumana kwa mtumishi wa Mungu Isaya akamwambia kwamba usiogope. Sawa, alimwambia kwamba unaona wakati wa kupata mtoto umefika, lakini nguvu za kuzaa huyu mtoto hatuna, tufanye nini? Akamwambia kwamba msiogope, huyu ambaye amenitusi na akawatusi ninyi, akawaambia kwamba msiogope, mimi nitafanya, atapata ripoti ambayo itakuja kwake, tatuma roho ambayo itakuja kwake. Na akamwambia kwamba, akawaeleza kwamba I will cause him to fall by the sword in his own land. Kwa nchi yake ndiye atakufia, hata kanyanga mahali mko. Kwa hivyo msiogope. Bwana asifiwe sana. Jambo ambalo ilifuata baada ya huo ujumbe wapendwa, katika mstari wa 35 36, nataka uangalie hapo.
Ukiangalia mstari wa 35, 36, what happened? And it came to pass on a certain night that the angel of the Lord went out and killed the camp of the Assyrians, 185,000. And when people arose early in the morning, there were the corpses all dead. So Sennacherib, king of Assyria, departed and went away, returned home and remained at Nineveh. So unaona kwamba kile Mungu amesema kupitia mtumishi wake wapendwa, ametenda. Nataka niwatie moyo wapendwa, wakati ambao utakuwa mwaminifu kwa Bwana, wakati ambao utampenda Bwana, Bwana atakuwa na wewe na vita vyako atakupigania. Wapendwa, kiliyofanyika hapa, hii vita haikuwa kidogo. Sijui unapitia vita vya aina gani katika maisha yako dada, sijui unapitia vita vya aina gani maishani mwako ndugu. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu akiwa na wewe, haijalishi vita ni kubwa namna gani, atakushindania. Bwana asifiwe. So maandiko inasemaje? Baada ya kupeana ujumbe kwamba tunataka kupata mtoto lakini hatuna nguvu za kuzaa. Sema kwamba tunataka ushindi lakini kushinda hao watu hatujui. Isaya akawaambia ya kwamba waambieni mfalme ya kwamba asiogope. Hivi vita atapiganiwa. Bwana asifiwe. Kwa nchi yake hata kanyanga hapa. Ni nani Mungu alifanya? Alituma malaika. Haleluya. Malaika walienda wakafanya nini? Waliua watu 185,000. Watu waliamka, maandiko inasema kwamba watu walipoamka walifanya nini? When people arose early in the morning, there were the corpses all dead. Unaweza kufikiria ndugu, wewe ukiamka asubuhi upate kwamba watu wamekufa kila mahali, watu 185,000, na hukuwagusa na mkono wako, haukuhusika popote. Bwana akampigania King Hezekia, na Hezekia akaona ushindi wa Bwana kwa sababu God was with him. Hallelujah. So sifa zake zikaanza kwenda kila mahali, sifa zake zikaanza kwenda kila mahali. Na maandiko inasema ni kabla ya sifa, katika mlango ambao ni wa 20, na ningependa tuangalie hapo kutoka mstari wa kwanza, muone vile Mungu alifanyia huyu jamaa. Maandiko inasema ya kwamba mstari wa kwanza, maandiko inasema kwamba in those days Hezekiah was sick and near death, and Isaiah the prophet, the son of Amoz, went to him and said to him, "Thus says the Lord, set your house in order, for you shall die and not live. Then he turned his face towards the wall and prayed to the Lord, saying, Remember now, O Lord, I pray, how I have walked before you in truth and with a loyal heart, and I have done what was good in your sight. And Hezekiah wept bitterly. And it happened before Isaiah had gone out into the middle court that the word of the Lord came to him, saying, Return and tell Hezekiah, the leader of my people, that says the Lord, the God of David your father, I have heard your prayer. I have seen your tears. Surely I will heal you. On the third day you will go up to the house of the Lord, and I will add to your days 15 more years. I will deliver you and this city from the hand of king of Assyria. Na ukiangalia hapa wapendwa, ni kitu kingine Mungu anamfanyia. Sasa ya kwanza ambayo amemfanyikia ni kwamba ako na yeye, amemshindania katika vita, ameua majeshi yote yaliyokuwa anakuja kuwavamia. Sasa yeye mwenyewe amekuwa mgonjwa, na amekuwa mgonjwa kwamba atakufa. Wapendwa, ukipata ripoti, nabii anakuja asubuhi. Wewe ukipata ripoti kama hiyo, si utafanya namna gani? Nabii anakuja asubuhi, anamwambia kwamba Mfalme Hezekia, ugonjwa ambao ina wewe labda una mgonjwa ambao umegonjeka hautapona. Mungu amesema kwamba utakufa. Na unajua hiyo ilikuwa mfalme akipata ripoti kutoka kwa nabii, ama hata mtu apate ripoti kutoka kwa nabii, anajua kwamba hiyo sasa that's final. So maandiko inasema kwamba yeye alipopata hiyo ripoti alimulilia Mungu. Na maandiko yanasema he wept bitterly, alienda kwa ukuta akamulilia Mungu. Akamwambia Baba, remember, kumbuka, na akamkumbusha yale ambayo alikuwa amefanya hapo mbele. Tumeangalia alikuwa mtu mzuri sana, mtu ambaye alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu, mtu ambaye amekuwa amemtumainia Mungu, mtu ambaye alikuwa ameharibu hata sanamu zilikuwa zinaabudiwa, mtu ambaye alikuwa amekuja karibu na Mungu na akaleta nchi karibu na Mungu. Ukipata mtu kama huyo, hata nchi kama yetu tupate mfalme ambaye anakuja anatuleta karibu na Mungu, anatuleta karibu na Mungu kwa kila njia, tutampenda. So maandiko inasema ya kwamba huyu ndugu akawa kwamba amegonjeka na anaenda kufa. Isaya anamwambia kwamba you are going to die. Na akamwambia vizuri sana na statement moja kubwa sana, akamwambia kwamba sasa put your house in order.
Tengeneza nyumba yako, kama ni will andika. Andika will, gawa kile uko nacho. Na wewe mwenyewe pia jiweke honda, kama kuna madhambi umefanya utubu, sababu unakufa. Sasa yeye badala ya kusikia huo ujumbe na kusononeka pale, maandiko yanasema kwamba akaenda kwa ukuta akamulilia Bwana, akamwambia kumbuka, na Mungu akakumbuka. Bwana asifiwe. Mungu alipokumbuka akamwambia Isaya, na huyo si rahisi Bwana kubadilisha mawazo ya Mungu. Kama amesema amesema, lakini akamulilia na Mungu akasema ni sawa, nitakuongeza miaka mingine ngapi? 15. Akatuma Isaya akamwambia, rudi, enda umwambie nimesikia maombi yake na nimemuongeza miaka mingine 15 kuishi. Alipomwambia na kesho akamwambia baada ya siku 3 atakuwa amepona na atakuwa amerudi nyumba ya Bwana. Ni kama hata mimi mchungaji hivi niko na hali Mungu ameniambia mambo kama hayo, alafu aniambie na ndio ujue kwamba utakuwa umepona, siku 3 zikiisha utakuwa umerudi tena katika kanisa la Bwana. Akamwambia Isaya, akaambia Isaya, nitajuaje? Niweza kuonyesha ishara yoyote ambayo nitajua? Akamwambia Isaya, akamwambia kwamba ungetaka kivuli iende degree ngapi kwenda mbele au nyuma? Akamwambia kwamba kwenda mbele ni rahisi, kivuli kwenda mbele, lakini kurudi nyuma si rahisi. Kwa hiyo akamwambia kwamba nataka uweze kurudi nyuma degree kama 10 hivi. Na hiyo ikafanyika, wapendwa. Bwana asifiwe. Inamaanisha namna gani? Jua kama ilikuwa iko saa 9 ikarudi ikawa saa 8. Kama iko saa 10 ikarudi ikawa saa 9. Huu ndio wakati ambao jua ilirudi nyuma, wapendwa. Na kwa hivyo watu wakasikia hiyo sifa kila mahali. Hii Israeli, Mfalme Hezekia alikuwa mgonjwa karibu akufe, na nabii akamwambia hivyo, na sasa Mungu amemsikia maombi na amemponya. Na sio hiyo peke yake, hata jua imerudi nini? Nyuma. Na unajua inaporudi nyuma kila mtu anaona. Sasa ripoti zikaanza kukuja kutoka kila mahali, mabarua zikaanza kuandikwa na wafalme. Wakimwambia Bwana, tunasema unajua kuna watu ambao wana congratulate wewe, kwambia kwamba haya mambo imekuwa mzuri, na yeye akawa kwamba ameingiwa na kiburi. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Mstari wa mlango wa 20, nataka tuangalie mstari 12. Maandiko inasemaje? Inasema, at that time Merodach Baladan the son of Baladan king of Babylon sent letters and a present to Hezekiah, for he heard that Hezekiah had been sick. Hezekiah was so attentive to them and showed them all the house of his treasures. So wapendwa, baada ya kupata hizo ripoti, watu wamesikia hata jua imerudi nyuma, Hezekia amepona, Bwana wakaanza kumtumia ma presents, mwambia yeye, Bwana tumepata ripoti vile kumeenda vizuri, vile umepona, Mungu amekutendea. Na wakaanza na hata mfalme ambao ni wa Babylon pia naye akatuma ujumbe na akamletea pia mazawadi. Hezekia kwa ile kufurahia kwake kwingi, kwa vile ambavyo ameonekana na vile wameanza kumsifu, naye akachukua hawa waliokuwa wametumwa akawatembeza katika palace yote, akawatembeza kwake kote, wakaona kila kitu, dhahabu na fedha. Ukisoma hapo chini unapata hiyo picha. Baada ya hiyo kitu kutendeka, wapendwa, na ningependa before turudi hapo, ningependa kwamba uweze kuangalia na utajisomea mwenyewe Second Chronicles chapter 32 verse 23. Second Chronicles chapter 32 23, maandiko inasema ya kwamba alikuwa respected kote, mataifa yote. Kama wakati ambao tunaisha huu, pata kwamba kama ni Marekani, usikie kwamba ni Europa, Asia, kila mahali wanakuheshimu kwa sababu ya uongozi uko nao, Mungu ako pamoja na wewe, mambo ambayo inafanyika, hata umegonjeka ukapona, na hata jua likarudi nyuma. Wapendwa, watu akawa na sifa nyingi katika uso wa dunia wakati huo. Wapendwa, hiyo ndio ilimletea shida. Nataka uangalie ndugu ambaye amekuwa mzuri namna hiyo, kiongozi ambaye anaheshimika namna hiyo. Isaya the prophet, nataka uangalie kutoka mstari wa 14. Baada ya kufanya hiyo mambo, Isaya mfalme, mtumishi wa Mungu, nabii akamtokea. Nataka muone vile mambo huenda vibaya, wapendwa. Akamuuliza katika mstari wa 14, nataka uweze kuangalia mstari wa 14. Isaiah the prophet went to King Hezekiah and said to him, what did these men say, and from where did they come to you? So Hezekiah said, they came from a far country, from Babylon. And he said, what have they seen in your house? So Hezekiah answered, they have seen all that is in my house. There is nothing among my treasures that I have not shown them.
Then Isaiah said to Hezekiah, "Hear the word of the Lord. Behold, the days are coming when all that is in your house and what your fathers have accumulated until this day shall be carried to Babylon. Nothing shall be left, says the Lord." And I want you to note 18 also. "And they shall take away some of your sons who will descend from you, whom you will beget, and they shall be eunuchs in the palace of the king of Babylon." Akamwambia kwa sababu, na wapendwa, wacheni niwaambie, nataka kuweka hii in general, muweze kujua kwamba in every area ambao tunafanya, mjue kwamba serikali, wakati ambao government inapoingia, hata mtu anataka kuingia hata katika judiciary ama katika uongozi mahali, kwanza huwa anakula kiapo. Tunaelewa namna hiyo wapendwa? Hula kiapo, akaambiwa kwamba kuna vitu ambao ni confidential, kuna vitu ambavyo katika hali ya kutumika kwa serikali, katika hali ya kutumika utakuja kama cross some things, unaambiwa kwamba mambo hayo yatakuwa kwako. Utapata kwamba kuna mtu ambaye ametumika kwa serikali kama minister na kuna vitu vibaya ilifanyika huku nyuma, I'm not sure kwamba nasifu hiyo, lakini utakuja hata mpaka aende kaburini utamsikia akiongea vitu vingine. Kuna jamii wapendwa, mahali tumetoka, uko na mke, uko na watoto, kila jamii iko na siri zake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna mambo yenu. Wewe ukifikiria kwamba somebody is going to sympathize with you, mambo yenu yote na udhaifu mlio nao, mzee na mama na watoto na mambo yenu, ukuje uanike kwa watu, ujue watatumia hiyo kama fimbo ya kuwaua. Sasa hili lilifanyika hapa ni kwamba yeye Hezekia baada ya kusifiwa na sifa zake zimeenda kila mahali, hawa waliotoka Babylon, na mwe mkipiga picha vizuri kwa wakati huu, Babylon ni Iraq. Wala mnajua map ya Middle East, anatoka Iraq kwenda mpaka Israeli, Jerusalem, ni distance kubwa. Akasema kwamba hawa wametoka mbali. Hezekia, Isaya akamuuliza maswali machache hapa, akauliza yeye, hawa watu ambao wamekuja hapa wametoka wapi? Wamesikia nini? Wameona nini? Akamwambia, mimi nimewapeleka raundi, wameona kila kitu. Akamwambia basi ujue chote kile ambao wameona watakuja kufanya nini? Kuchukua. Lakini akaweka statement ambayo ilimwangusha mtumishi wa Mungu. Akamwambia siku inakuja ambao hata watoto wako, uzao wako ambao wanaongoza watakuja wachukuliwe na hawa mateka na waende nao. Wengine wataenda kule watakabwa, wafanywe eunuchs. I want you to note the statement that he made ambayo ilimwangusha huyu mtumishi wa Mungu. Verse 19 akasema, so Hezekiah said to Isaiah, "The word of the Lord which you have spoken is good. For he said, will there not be peace and truth at least in my days?" Akawa kwamba wapendwa, yeye ajali kitakachowapata walio nyuma yake, ajali kitakachowapata watoto wake, ajali itakayopata viongozi wa baadaye. Baada ya kupewa ujumbe akaambiwa ya kwamba watakuja chukuliwa mateka kwa sababu ya kitendo ambao umetenda, ajali. Anasema kwamba bora tukuwe na amani na ukweli kwa wakati wangu, mimi sijali. Wapendwa, nataka niwaambie, unahitajika kwamba hujali. Bwana asifiwe sana. Unahitajika ujali kwamba wewe ni mzazi siku ya leo, wewe ni baba mahali umetoka, wewe ni mama kwako nyumbani, wewe ni kiongozi mahali huko. Chochote ambao unafanya ujali walio nyuma yako. Useme kwamba hati kwa sababu wewe uko sawa, ama sababu mimi ni mchungaji hapa kanisani PEFA Kasarani siku ya leo, nisijali mchungaji atakayekuja nyuma yangu. I should do everything possible to make sure kwamba anakuja anachukua kitu ambao kinakaa vizuri. Lakini si kwamba ukiambiwa unasema kwamba oh, kama mambo iko sawa wakati wangu mimi sijali. Akaanguka huo mtihani. Nataka uangalie wapendwa, alikuja akaingiwa na kiburi na akajiinua kwa sababu ya sifa ambayo alikuwa amepata. Ningependa uweze kuangalia katika maandiko in the book of Second Chronicles. Nataka tuende hapo sasa tunapoenda kumaliza. Nataka uangalie katika mstari mlango ambao ni wa 32.
Angalia katika mstari ambao ni 26 kutoka 24. Inasemaje? Inasema kwamba in those days Hezekiah was sick and near death, and he prayed to the Lord, and he spoke to him and gave him sign. Unaona, wakati ule ambaye alikuwa amegonjeka, tunaambiwa kwamba kuna wakati alikuwa mgonjwa na akamwomba Mungu, akamwambia Baba niponye, na Mungu akamponya na akampatia hata ishara ya jua kurudi nyuma. Huu ndio hadithi tunaambiwa hapa. Lakini nataka uangalie mstari ambao ni 25. Inasema kwamba but Hezekiah did not repay according to the favor shown him, for his heart was lifted up. Wapendwa, mtumishi wa Mungu, maandiko inasema kwamba hakuweza kufanyia Mungu kama vile Mungu alikuwa amemtendea. Kibali ambayo alikuwa amemwonyesha hakufanya hivyo. Umepiganiwa 185,000 wanajeshi wakauliwa bila wewe kuwagusa. Jina lako limesifika kote duniani kwa sababu Mungu mwenyewe amekutendea. Labda ni kipawa ambao uko nacho kinagusa mioyo ya watu wengi, labda ni hali Bwana vile Mungu amekubariki kwa jamii yako. Huyu mpendwa akawa kwamba sifa zimeenea kila mahali, zaidi umegonjeka karibu ukufe, na nimekuponya na nikakupatia ishara. Lakini ikawa kwamba moyo wake, maandiko inasema kwamba shida ikaingia kubwa, wapendwa, kwamba he did not repay according to the favor shown him by the Lord. Akasahau. Maandiko yanasema ukisahau fadhili zake. Mtumishi wa Mungu akasahau fadhili za Mungu maishani mwake. Nataka uangalie maisha yako mpendwa. Yale Mungu amekutendea ni mengi. Yale Baba amekutendea mambo ya ajabu. Angalia tu historia yako ndugu, mahali umetoka, mahali uko siku ya leo, na uangalie hata mahali unaenda. Mungu amekutendea mambo makubwa. Maandiko will God complain like he complained about Hezekiah, that you are not repaying according to the favor that he has shown you? Maandiko inasema ya kwamba then he attracted, maandiko inasema kwamba therefore wrath was looming over him. Ikawa kwamba hasira ya Mungu, ghadhabu ya Mungu wapendwa, ikawa sasa iko juu yake. Waangalie ule mtu alianza vizuri, yule mtu ambao tulikuwa tunasifiwa vile alimpenda Mungu, vile mtu alikuwa anaenda kwa ukuta kulia, anamwambia Mungu, Baba kumbuka yale ambayo nimetenda. Sasa imekuwa kwamba hapa sasa hukumu ya Mungu iko juu ya kichwa chake kwa sababu ya kusahau yale Baba amemtendea. And lastly, as I conclude, wapendwa, maandiko yanasema kwamba Hezekiah humbled himself for the pride of his heart, he and the inhabitants of Jerusalem, so that the wrath of the Lord did not come upon them. Akanyenyekea kwa wakati huo na Mungu akaweza kumwondolea ile hasira alikuwa nayo kwake. Lakini nataka uangalie mpendwa, nikiongea siku ya leo napoenda kumalizia, maandiko inasema ya kwamba ukiangalia kutoka mstari ambao ni wa 27 kuelekea mpaka chini pale, inadhihirisha ya kwamba kile kilifanya moyo wa Hezekia uinuke sana ni utajiri, ni mali, ni baraka ambao Mungu alikuwa amempa. Ndio nikasema wiki iliyopita katika mahubiri ambayo nilihubiri ya kwamba wakati mwingine tunamsahau Mungu kwa sababu ya shida na tabu ambao watu wanapitia kama wakati wa corona. Na nikasema nitawaambia shida nyingine inafanya watu wa Mungu wamsahau wakati ambao wamebarikiwa na mali, hali zao ziko sawa, unakula, unakunywa, unashiba, kile unahitaji umepata. Maandiko inasema verses 27, Hezekiah had very great riches and honor. He made himself treasuries for silver, for gold, for precious stones, for spices, for shields, for all kinds of desirable items, storehouses for the harvest of grain, wine and oil, and the stores for all kinds of livestock and the folds for flock. Moreover, he provided cities for himself and the possessions of flocks and hens in abundance. For God had given him very much property. Note that it is God who had given him. Verse 30. This same Hezekiah also stopped the water outlet of Upper Gihon and brought the water by tunnel to the west side of the city of David. Hezekiah prospered in all his works. So wapendwa, huyu ndugu akawa kwamba ameinuka. Wacha sifa zile ambao tunasikia kutoka kwa mataifa mengine, wacha vitu na vitu ambao analetewa na kupewa na watu na barua anaandikiwa akisifiwa kila mahali, moyo wake ukainuka wapendwa, Kiburi kainuka katika moyo wake, akamsahau Mwenyezi Mungu. Ndiye anaambiwa kwamba kitakachowapata vizazi vya nyuma, anasema sijali, bora wakati wangu. May God help us. Bwana asifiwe church. Hapa chini maandiko inasema kwamba and it is terrible. Baada ya mambo haya yote, kwa sababu ya mambo imefumba yeye macho, baraka za Mungu zimekuwa nyingi, akafumbwa macho, akakosa kukumbuka Mungu wake. That one inasema, however, regarding the ambassadors of the princes of Babylon, wale ambao walikuja kutembelea yeye, whom they sent him to inquire about the wonder that was done in the land. Unajua ni wonder gani hii? Ni kwamba jua imerudi nyuma. Wapendwa, si kitu rahisi. Walitoka nyuma kuja kuona ni nini hiyo imefanyika Bwana, mpaka jua imerudi nyuma. Kwa sababu hiyo walikuja pale na ikafanya moyo wako ukainuka, na zawadi walioleta na mambo yale yalitokea. Maandiko inasema kwamba God withdrew himself from him. Mungu akajiondoa kwake. Kanisa, Bwana asifiwe. We need to be very careful. God withdrew himself. Yule mtu ambaye alianza kwa sifa, mtu ambaye alianza kwa baraka, mtu ambaye alianza kwa kuinuliwa, mtu ambao favor ya Mungu ilikuwa juu yake, akaingiwa na ujinga wa kiroho, akasahau fadhili zake Mwenyezi Mungu, ikafika kiwango ambao Mungu amejiondoa kwake. Maandiko inasema kwamba akamjaribu aone roho yake inakaa namna gani. Wapendwa, Mungu anatuonya. Ujumbe nataka niwaambie kwamba kitu ambayo inafanya watu wengine wamsahau Mungu ni shinda. Mgonjwa akaacha Mungu akaenda kuona mgonjwa akaacha Mungu akaenda kuona mganga. Mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu akaacha Mungu akaenda kutenda dhambi kwa sababu ya shinda. Hii nayo wakati mwingine Mungu amekubariki, sifa zimekuwa nyingi, ukaanza kujiona wewe mwenyewe ama ukaabudu kile Mungu ameunda kwa mikono yake. Mtumishi wa Mungu Hezekia, wapendwa, mwisho wake haukuwa mzuri. Nataka nisome somo tukimalizia. In the book of Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, nataka tusome katika mlango ambao ni wa 8. From verses 2. And you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness, to humble you and to test you to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not. So he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Your garments did not wear out on you, nor did your feet swell these 40 years. You shall know in your heart that as a man chastens his son, so the Lord your God chastens you. Verses 11. Beware that you do not forget the Lord your God by not keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today. Verse 12. Lest when you have eaten and are full, and have built beautiful houses and dwell in them, and when your hens and your flock multiply, and your silver and gold are multiplied, and all you have is multiplied. When your heart is lifted up and you forget the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage. Verse 17. Then you say in your heart, my power and the might of my hand have gained me this wealth. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power. Ifiwe sana. Usiangalie nyuma. Tulipokuwa tukisoma wiki iliyopita Psalms 103 na Psalms 106, tuliweza kuona kwamba Waisraeli walikuwa wanamsahau Mungu wakati walikuwa kwa shinda. Sasa leo tunaona kwamba Hezekia, mfano wa mmoja tu na ni wengi, alimsahau Mungu kwa sababu ya baraka. Usisahau Mungu kwa sababu ya hali ambayo unatembelea wakati huu. Kumbuka wakati wote kwamba Mungu ndiye anakubariki, Mungu ndiye anakupatia fadhili zake, na Mungu ndiye anakupa kibali cha kubarikiwa. Maandiko inatuambia hapa kwamba ndiye anakupatia nguvu ya kupata vyote ambavyo uko navyo. Nasema kwamba Bwana wabariki na tunyenyekee mbele za Mungu. Amen. Amen. So, I will request that we stand up and pray. Uende ukamlilie Mungu mpendwa. Mafundisho kama haya yale Baba ametunenea, vile ambavyo tunasahau fadhili zake. Haya mambo yanatutendekea wakati mwingine. Mungu akusaidia kufungue macho, uone mahali umetoka, mahali umefika siku ya leo, na uangalie kama umetembea katika mapenzi ya Mungu ama umeanza kuwa kama Hezekia. Na ni kitu kibaya wapendwa. Kuna wakati mwingine nilifundisha hapa, Mungu atanisaidia siku nyingine nishiriki finishing well. Kuna wakati mwingine unapata huyu mzee alianza akiwa kijana vizuri sana, anaanza kumaliza katika hali mbaya katika uzee wake. Mungu atusaidie tutembee wakati wote katika imani. Let us go before the Lord and worship. Christine, please. Let's worship the Lord. Open up your mouth and tell God something. Hallelujah. Call upon the name of the Lord. Mwambie Bwana akusamehe mahali ambako umekosea, ukawa kama Hezekia. Mpendwa, naomba kwamba mlilie Mungu wako na umwambie kwamba aweze kukusamehe katika jina la Yesu. Baba, nasema asante. Mfalme, nashukuru kwa neno lako siku ya leo. Wewe ndio uinua watu wako Bwana. Wewe ndio ubariki watu wako Mungu ishie milele. Wewe ndio utenda watu wako mambo mema Jehova Mungu. Tumeona kwamba kuna wakati unafika Bwana tunasahau fadhili zako katika maisha yetu. Bwana, ninaomba katika jina la Yesu kwamba utusaidie Bwana, tukumbuke mahali ambao tumetoka, tukumbuke mahali ambao umetutoa, tukumbuke hali zetu hapo mbele na mahali tuko siku ya leo Bwana, tuone mkono wako Bwana. Naomba katika jina la Yesu kwamba tutakaa kama Hezekia, bali Bwana utanyenyekea mbele zako. Utakapoendelea kutuinua Bwana, nasi tutaendelea kunyenyekea. Utakapoendelea kututenda mema Bwana, tutaendelea nasi Bwana kujua ya kwamba kama si wewe hatuwezi. Baba, katika jina la Yesu naomba Bwana unisamehe, nisamehe mahali ambako nimejiangalia, nisamehe mahali ambao nimejiona, nisamehe mahali ambao nimejitegemea Bwana. Baba, nijue ya kwamba ni wewe tu, mimi bila wewe siwezi chochote. Bwana, vyote umenipatia ni vyako, maisha yangu sina chochote cha kujivunia. Bwana, unisaidie Bwana, ninyenyekee mbele zako Bwana, nijipeane kama ipasavyo katika jina la Yesu. Naomba Bwana, si shida, sikuwa na mali, sikubarikiwa Bwana, sikupitia majonzi takaofanya Bwana nikose kunyenyekea kwako. Baba, naomba katika jina la Yesu, Baba, ufanye jambo jipya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Father, I want to pray that you open a new chapter in our lives, Jehovah. A heart, my God, of humility. A heart, loving God, of lifting you up. A heart, Jehovah God, of recognizing your blessing. A heart, King of glory, of realizing who you are. We will lift you up all the time. Lord God Almighty, I repent. I repent of times that, Lord, I have tried, Jehovah God, to lift myself up. I have been filled, Jehovah God, with some kind of pride. I pray, Lord, have mercy. Forgive me, Jehovah God. Forgive us, King of glory. Do a new thing in our hearts. In the name of Jesus. Have mercy, have mercy. In the name of Jesus Christ. Forgive us, Lord. Forgive us, King of glory. My Father, like Hezekiah, we shall, Jehovah God, not look, mighty Father, King of glory, go down, Jehovah God, to those levels. Lord God Almighty, we are going to my Father, give ourselves to you fully. We are going to serve you irrespective and in spite of the situations we might be in. I pray, Lord God Almighty, does it matter in riches or in poverty? My Father, we are going to be committed to your will in the name of Jesus. We are going to obey you. We are going to keep your commandments. We are going to pay, my God, the price of walking, my God, hand in hand with you. We will not look back. We are not going to depend on ourselves. We are going, Jehovah God, not rely on our own strength. The blessings, my God, that you bring upon our lives are not going to turn to be gods, idols that we worship. But we are going, my Father, to commit ourselves wholly and fully to do your will in the name of Jesus. You have told us in your word, in the book of Deuteronomy, that lest we forget, we should not forget your favor. We should not forget, loving God, your blessing. We should not forget where we have come from. We should not forget, my Father, your hand that has been with us. The Bible says, Lord, at the hand of the servant, King of glory, you left him, Jehovah, and walked away. My Father, I pray that you never walk away from us. Your presence will be with us. Your hand, Jehovah Will remain with us all the time. In Jesus' name, we thank you, we bless you, and we worship you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We bless you. Baba, nasema asanti. Jina lako libarikiwe Bwana. Jina lako litukuzwe Mungu, katika jina la Yesu. Naamini kwamba kunaye ameguswa na neno la leo. Bwana amekunenea mpendwa, unajijua vizuri, unajua moyo wako, unajua mahali umetoka, unajua mahali umefika. Kupitia vile Bwana ametunenea siku ya leo, kuna mahali Mungu amekwambia you need to repent, you need to change, you need to take a U-turn in your life. Mpendwa, kama Bwana amekunenea unasikia kuna kitu nataka Bwana akutendee moyoni mwako, raise up your hand. I'm going to pray with you in Jesus' name. Amen, amen. I'm going to pray with the brethren. Na wewe ambao unatutazama katika online, naomba kwamba pia uweze kunyenyekea mbele za Mungu, tuombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na kuambia asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Umetunenea Bwana, ukatuambia ya kwamba baraka zinatoka kwako. Ulimuinua mtumishi wako Hezekia Bwana, ukampatia vyote, ukampatia sifa, ukampigania hata ukamponya Bwana, lakini mwishowe Bwana akakudharau. Naomba katika jina la Yesu, hiyo roho Bwana itakuwa juu yetu. Baba, naomba kwamba utakuwa na roho wa shukrani, roho wa kunyenyekea na kutii na kufanya mapenzi yako. Naomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameinua mikono yake mbele zako siku ya leo, kwamba Mungu kwa nguvu na uwezo wako unatembea Bwana kubadilisha maisha yetu. Mahali tumekukosea, mahali tumetenda dhambi, naomba utusamehe. Siku ya leo ukafungua ukurasa mpya, watoto wako watembee katika upya wa maisha Bwana, katika jina la Yesu. Tukanyenyekea na tukakutii, tukatende Bwana kama unavyotaka tutende. Mahali ambao tulikuwa tumeinuka, tumekuwa tumeanza kutenda mambo yetu, Mfalme, naomba kwamba kuanzia siku ya leo Roho wako aanze kufanya kazi mpya maishani mwetu. Nasema asante kwa kusikia na kutenda, na katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen, amen. Bwana Yesu, tunakupa heshima na utukufu, jina lako libarikiwe. Na ambao unaonitazama katika mafundisho na mahubiri ya siku ya leo, nataka kuomba na wewe kama unataka kumpatia Yesu maisha yako. Bila kupokea Yesu katika maisha yako, fadhili hizi za Mungu hautazifurahia. Na tuombe. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naja kwako, naomba unisamehe. Kutoka siku ya leo nimewacha shetani, nimekuja kwako, nifanye mtoto wako. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, nipatie nguvu na neema ya kukufuata siku zangu zote. Wewe shetani, nimekukataa na kazi zako. Mimi nimekimbia kwa Yesu. Kutoka siku ya leo sina uhusiano na wewe. Amen. Ombi hilo umeomba na umekuja kwake Bwana Yesu, tafuta kanisa ambalo injili ya Bwana inahubiriwa kikamilifu na uendelee kumfuata Bwana. Ukifika pale, jijulishe kwa washirika na kwa mchungaji na utasimama. Bwana akubariki, Bwana akusimamishe. May God bless us all. Amen. Bwana awabariki sana. Asante.